Ruthu 2 kama nilivyoandika na mstari wa 8. Ruthu 2 mstari wa 8 inasema, basi Boazi akamwambia Ruthu, mwanangu, sikiliza wewe usiende kuokota masazo katika shamba lingine, wala usiondoke hapa, lakini ukae hapa karibu na wasichana wangu. Macho yako na yaelekee konde walivunalo, ufuatane nao. Je, sikuagiza vijana wasikuguze? Tena ukiona kiu uende kwenye vyombo, nawe uyanywe walioyateka ya maji. Ndipo aliposujudia, verse 10, hata hiyo ndio nilikuwa nataka tuanzie hapa. Tuanzie hiyo 10 ndio nataka. Ndipo aliposujudia akainama mpaka nchi, akamwambia, jinsi gani nimepata kibali machoni pako, hata ukanifahamu mimi niliye mgeni. Naye Boazi akajibu akamwambia, nimeelezewa sana yote uliyomfanyia mkweo tangu alipokufa mumeo, na jinsi ulivyowaacha baba yako na mama yako na nchi yako uliyozaliwa, ukawafikiria watu usiowajua tangu hapo. Bwana akujaze kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili ya Bwana Mungu wa Israeli, ambaye umekuja kukimbilia chini ya mabawa yake. Ndipo aliposema, Bwana wangu, nipate kibali machoni pako, kwa sababu wewe umeniburudisha moyo na kumwambia mema mjakazi wako, ingawa mimi si kama mmoja wa wajakazi wako. Jina la Bwana liinuliwe. Jina la Bwana liinuliwe. Favor ni nini? Hiyo ni Kikuyu na hiyo ni Kiswahili. Favor ni kibali, Kikuyu ni gwĩtĩkĩrĩka. Lakini what is that? Ni nini hii ambayo kila wakati ambapo unapoomba unaomba Mungu akupatie favor? Kuna mtu anahitaji favor katika nyumba ya Mungu. Hallelujah. Na ninataka tu nizungumze Baba Njoki kwa upesi tu, mambo machache sana. Kuna kitu ambacho unahitaji na haustahili ama haujakamilika, ama kwa lugha nyingine ni ya kwamba ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩna kĩo. Can I repeat again? Kuna kitu ambacho unahitaji, lakini hata huyu, nianze na huyu mama ambaye alimuita Yesu mara nyingi, lakini wakati ambapo alimuita Yesu, Yesu hakuconcentrate na yeye. Hata wanafunzi walikuwa wanamkemea, na yule mama anamkaribia Yesu, na anapomkaribia anamuuliza ni nini, na yule mama, yule Yesu anamwambia kwamba chakula cha watoto haipaswi kupewa mbwa. Amen.
Amen.
Na yule mama anamgeukiwa Yesu anamwambia kwamba ndio, ana get the opportunity, anapata favor ya kuongea. My God, in the month of July, maana Sunday ni Ark of Apostle na ni Ark Generation, watakuwa na ibada na kwingine tutawasaidia. Nimetumwa niseme hivi ya kwamba kuna mambo ambayo hatukustahili kuwa nayo. My God, kuna mtu anaendesha gari kama Jenga na wale wengine, lakini haukupaswa kuwa nayo. Lakini favor sio neema. Siongei kuhusu neema, naongea kuhusu kibali cha Mungu wa mbinguni.
Amen. Kuna mambo ambayo huyu mama alimwambia Yesu ya kwamba that's right, chakula cha mtoto akipaswi kukuliwa na mbwa, lakini makopo yake yakianguka, nina haki, ile umbwa ina haki ya kuchukua. Saidie kusema amina. Yule mama kitu ambacho alifanya, alinyamazishwa, lakini once alipata favor and the opportunity, aliongea na Yesu. Akazungumza na yeye, na Yesu alipomwangalia mama akamwambia, sasa imani ya namna hii sijawahi ona, sijawahi ona. The favor of the God Almighty ikiandamana na mtu hapa, negativity inaweza kuwa nyingi sana, lakini ukiwa na favor ya Baba, nimekuja tuombe pamoja na wewe ya kwamba katika miezi ambayo imesalia na tuko mwezi, Mungu ni mkamilifu sana. Si tuko mwezi wa ukamilifu? Na sijui kama unajua kwamba Mungu hata hasira ni ukamilifu wake. Kiugo kĩu nĩ Ngai we ũiru, ana hasira ona na wĩra wake, ana hasira zake si nyingi kuliko ghadhabu, lakini wivu wake ni ukamilifu wake, nĩ ũthingu wake, tondũ nĩ arĩ ũiru, ndenda itherũ. Anasema kwamba kusiwe na Mungu mwingine ila yeye. Na katika hiyo sasa, hiyo hasira, ũiru wake mwene, gutikanage na Ngai ĩngĩ tiga we mwenye, ni kutusaidia sisi tusiende katika njia zingine. Na in between hiyo yote ambayo nimetaja, hata favor ni ukamilifu wake. Si nikufunze kidogo. Esau ako katika tumbo la Yakobo, lakini Yakobo anapendwa. Angalia mtu muulize, hiyo favor ilitoka wapi? Jenga toria mutumi umite ku. Tingiza, tingiza, tingiza Mary. Najua ana macho ine sasa ananiengesha na amelala. Hiyo favor ilikuwa imetoka wapi? What does it, kwa nini hivi ni Hebrews inasema Ngai na tuinaga ũguo na ithuĩ. Ulipenda Yakobo ũgĩthũra kwa sababu gani? Kile kilikuwa katika tumbo ya mama, baba yetu akiwa juu mbinguni alifuatilia favor, kuitikereka, kukubalika. Bwana asifiwe sana. Na unaweza kuta ya kwamba ndio tuende katika kitabu cha Ruthu, kuna mtu anaendaga kazi, hata mwingine nimuombea hapa Tuesday, Wednesday, akienda kazi wale wengine wanafutwa mpaka dada yake sasa ako kazi, walikuwa kazi na yeye, yeye anaambiwa kazi imepungua, dada yake amebaki, kwa sababu ndani yake kuna kitu ambacho shetani ameitoa. Haleluya. Na unajua favor inaweza kosa kuonekana katika roho. Kwĩ mũndũ wendagĩrwo gĩthithi. Yakobo anapendeka akiwa katika tumbo ya mama yake. In the month of July, in my few words, Ngai atuteithie tutwarane na favor katika ukamilifu wake, akuongoze. Mambo mengine ni umeiombea, umeisimamisha na haujazima moto wa maombi. Unahitaji sasa mwambie Mungu, hapa ninahitaji kibali. Na kuna watu ambao kibali chao kiliondoka. Neno la Mungu linasema ya kwamba sasa Boaz akaingia katika shamba. Na nasikiaga tunaimbaga tunasema ya kwamba Ngai niwe watuire Ruthu mwene narĩ kĩ ngombo mũndũ ũguo.
Rĩu he mũndũ wanyita ũrĩa ngwendaga kuga i Ruthu hana haki, hata yeye astahili. Hapo tumemaliza na wewe, astahili hata kuwa mwenye shamba, lakini Abba Father, Abba Father akiwa juu anaona hata si mjakazi, hata kama hastahili, yeye ndiye mwenye shamba. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu anamfanya kuwa kile ambacho hakupaswa kuwa. Hey, ninaelezea hivi. Hii maji ya ndimu, sasa hii tunatengeneza na Amori. Hii maji ya ndimu, kuna wale ambao inatengenezeagwa wa kuheshimiwa aheshimi. Bwana asifiwe sana. Lakini ukipata favor, kwa hivyo kama uko hapo na unasikiaga hapa kakitu wakati unaona tuna meza kidogo kidogo. Asubuhi ukija Bwana unasema nipe favor ya maji ya ndimu. Ya maji ya ndimu. Yaani upate tu favor katika uwezo wa Mungu wa mbinguni. Nigusie mwambie mtu mwambie mambo ni moja ti kawaida. Ah, si kawaida. Kuna watu unafanya nao jenga kazi, lakini mchana mzima unaweza kuwa hawana kitu, lakini wewe Mungu anatuma upate. Yatiriri ya ngai. Si unajua mimi nilikuwa supplier ti broker. Jiwe hata tukijuana na hawa nilikuwa supplier. Ndinauga ndari nili supply. Lakini shida ilikuwa ya kwamba kuna mahali tulikuwa tunaenda na wengine, ninapewa wananyimwa, kwingine wanapewa ninanyimwa. Bwana asifiwe sana. Hata kuna mahali ambapo ilimwaga hadiko Okinyajui ndaliku, karibu tuko sana na watu wa Kwale. Wengine wameshindwa, mimi nimepewa, nimepata kibali nikamwaga nyingi sana hapa DC. Ile favor ya Mungu ni rahisi maneno haya. Kama hii maji hauko upewe, alafu ikupitie upate, negative mohano ni kitu kinaitwa umepata kitu kidogo sana kinaitwa kibali. Amen. Kuna watu wengi walikuwa wagonjwa sana wakati Yesu alikuwa hapa. Can you get me right? Lakini sio wote. Thank you tungatiri. Rĩu githĩ to ndĩkie gĩthomo. Ũguo nĩguo njũkaga kuga atĩrĩrĩ, favor to nginya, si ya kila mtu. Amina. Sasa mtu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Baba Pati, si kuna mtu hata katika nchi ya Kenya amekuwa akitafuta tikiti ya rais, anaing'ang'ania imara, anang'ang'ana. Kwani mnamjua? Anang'ang'ana mara hii. Siangalie pande hii, Makulanga Nyasiai, anang'ang'ana, anang'ang'ana, lakini bila favor. Bwana asifiwe sana. Hata hii ukuhani, hata hii ukuhani ni kibali tu cha Mungu. Si tuingie katika neno sasa. Kwa hivyo kitu ambacho haukuwa uwe nacho na Mungu, na nikwambie mtu wa Mungu, ukipewa favor usiringe nayo. Kama kuna mtu ameandika, unaweza andika hiyo hata kama si point kubwa sana. Usiringe na, kwa sababu favor inaondokaga. Mwathani, favor ni yeraga, nikinyaga andu igathira. Ruthu sio mwenye shamba, lakini baadaye Mungu anamfanya mwenye shamba. Nimekuja kusema maneno haya ya kwamba kuna vitu hauko unastahili uwe, lakini mwezi huu wa ukamilifu Ya saba, ya nane, enda na favor. Kile ambacho haukuwa uwe nacho. Bwana asifiwe sana. Kama ulikuwa umeambiwa kwamba utagonjeka mwezi wa 8, Mungu aachilie afya katika favor ya Mungu. Favor ya Mungu sio pesa tu. Sio? Ukienda mahali uambiwe na madada ombesha, kama hiyo maombolezi tunaambiwa. Haleluya. Na unaambia watu nyamazeni tuombe. Na unasikia wananyamaza. Na matikwaria. Unajua tiothe makwendete. Wekeane oro. Unajua sio watu wanakupe, ukipewa huko kwamba wakiaria ombesha. Hoya. Na wota guthio mathini na ni irio thioma. Tondu na matiũĩ ũrĩa ũrauga. Favor wakati umepewa itumie vizuri. Maana kuna wengine wanastahili kuwa nayo. I was telling this servant of God. Hawa tukitoka mazishi nilikuwa nawaambia. Mimi sijui kwa nini. Haron ndiye ananiambia, Haron huyu wetu wa kanisani. Katikati ya wakati kanisa inaombea, mazishi imeisha, sasa jamii inaombewa. Sijui. Mimi ndio napointiwa tu. Sasa hata Tuesday kanisa ya CK imezikana, bishop amehubiri vizuri sana na Kiingereza. Lakini mahali niliko ninatafutwa. Baba Jokia aliniambia wale watakutafuta, ninarudi nasimama. Na mimi nimesimama mbali. Ninasikia naambiwa wewe ndio unaombesha familia. In fact nilikuwa naambia hawa bishop aliambiwa usiombe. Yule enda na favor ya Mungu, si ni kweli? Ninaomba ya kwamba Timothy, hata kazini mahali unafanya, si kwamba unajua kufanya sana. Ti taxi wewe gutwara muno. Sio bodaboda unajua kupeleka macharia sana kuliko wengine. Watu wengine wanasimamaga hapo siku mzima. Waka maua marigo ndimwire. Tiwe oe kurinda marigo. Wakama tiwe oe kurinda kambara wega muno. Na nyoro. Na ĩrĩkũ ĩngĩ? Kabũno tũtarĩaga nĩ gũtũthũkĩra. Sio wewe unajua kulinda vizuri kuliko wale wengine. Kuna kitu ambacho kinajengekaga. Ninaomba ya kwamba Mungu a build something. Ndauga tena madada. Ajenge ndani ya mioyo yetu. Kitu kingine kajengeke, hakakuweko, lakini kajengeke ndani yetu. Ya kwamba wherever you go, Mungu anakuwa na wewe, anaachilia favor. Can I say it again? Hata watoto wetu wakienda shule, si wao werevu sana. Lakini watakuwa wanaenda, lakini kwa sababu ya favor. Haleluya. Hakuna hata kufukuzwa, hakuna hata kuja kirigia, maana Mungu ako naye. Sister, yani ni wengi wanauza biashara mahali unauza, lakini kile Mungu nataka ajenge ndani yetu. Am I speaking somebody? Kitu ambayo haionekanagi iwe tu ndani ya mtu. Wakati ambapo unatembea, wakati ambapo unafanya kila kitu unafanya, favor inakuongoza kwa jina la Yesu. Kuna kitu ambacho tumekosa, Baba wetu atupatie favor. Ruthu akatokezewa na Boazi, akaambiwa nao, ndio wale wanaandika, now from now don't go to any garden. Garden, wakati wote Mungu atazungumza kuhusu shamba. Gai, Miriam mwalimu wa Bible, wakati wote Mungu atazungumza kuhusu shamba, ananena kuhusu ufalme wake. Haya, yeye ndiye alipanda Adam katika shamba yake. Katika shamba yake anakuwa ananena ufalme wake, tondu ni muda wake. Hata sisi tumalisho yake ama tukondoo zake. Jina la Bwana liinuliwe. So wakati ambapo anaongea kuhusu shamba, anazungumza kuhusu ufalme. The Boaz anakuja anamwambia usiende katika ingine.
Wale wote walikuwa wanachukua masazo hawatajwi mahali, lakini yeye anatajwa. Anaambiwa nao usiwe unaenda mahali pengine, uwe unakuja hapa unachukua masazo ya shamba. Amina. Na hata akaambiwa kwamba hata katikati ya miganda una ruhusa ya kuchukua. Hapo kwa kuguswa na vijana sitaki nidile hapo sana. Hiyo nilihubiri siku nyingine. Yes. Hiyo. Wako hutio ni tumwanane. Ikwarĩrĩria. Verse 10. Ndipo aliposujudia akainama mpaka chini, akamwambia, jinsi gani nimepata kibali. Ruthu amepata favor. Sasa ananyenyekea, anamwambia kwamba jinsi gani nimepata kibali na haunijui. Si underline hiyo, haunijui. Sina muda, lakini nikwambia kwamba hata kwa watu wale ambao hakujui, arĩa matakũĩ, Mungu anaachilia kibali. Wale wanataka visa waende ng'ambo, waende kule wanataka kwenda kufanya makazi. It is my prayer. Ruthu kibali haitokagi hivi hivi. Anaambia Boazi, umenipa kibali namna hii. Yeah. Hata wewe haunijui. Don't you? You don't know me. Kwa hivyo hata kwa watu ambao hawakujui, yeye Baba wetu aliye juu mbinguni, yeye huachilia. Ukiwa na mjengo ndani ya moyo wako wa kibali, hata wale hawakujui wanakutambua. Can I say it again? Hata watu ambao hawakujui, endeni mpate kibali hata kwa wale hawakujui. Sio wale tu wanajuaga wewe ni waka. Asha. Ukikutana na Wajaluo, ingiana na wao upate favor. Amina. Wakikula mbuta na omena ararua. Unaanza kufinya vile wanafinyaga. Sijui nini wanatafutaga huko ndani wapati. Wewe unapata favor ya mahali popote unaenda. Now Boaz anamwambia kwamba nilielezewa mambo yako. Nikwiru nĩndĩrerirwo nĩ ngũĩ. Yaani yeye Ruthu anaona kama kwamba hajulikani, lakini Boazi anamjua. Hai. Si hapa kuna kaufunuo kadogo tu. Kule ambao utakuwa unaenenda, hiyo miezi imebaki, nisikae sana hapa. Mwaka huu uwe wa baraka kwako. Ya kwamba hata kule ambao wale hawakujui, Mungu akupe favor juu yao. Na ukienda mbele yao watakuwa wamekujua tayari ya kwamba wewe ni nani, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Akamwambia kwamba ujue ile favor mahali ambapo ilitoka ni hapa. Akamwambia kwamba nilisikia vile ulifuata Naomi ukakataa watu wenu, ukirega andũ anyu, ukakataa watu wa kwenu, ukaondokea wazazi wenu na ukafuata mtu ambaye hana chochote. I heard you. Ile favor ambayo ilikuwa juu ya Ruthu, kuna mahali aligharimika. Na ni hapa sasa kuna mambo lazima uache. Kuna mambo lazima utaiacha. Mengine yataonekana kana kwamba yalikuondokea, lakini Mungu anafungua mlango wa favor. Akamwambia kwamba hata baba yako wako alipoondoka, ungali ulifuata Naomi kwa sababu haukumwacha. Kwa sababu hiyo sasa akapata kibali kwa njia ya kuacha. Kuna mambo mengine yatutaacha mtu wa Mungu.
ndio ukaweze kupata favor ya Mungu. Kuna mambo mengine umeona ya kawaida na mazoea, lakini machoni pa Mungu wa mbinguni anahitaji uweze kuyaacha. Ruthu aliacha akafuata mtu ambaye hakuonekana ana chochote kile, na wakati ambapo alimfuata aliweza kugain. Amen. Yakobo anaenda kwa Laban, hana chochote, hana ndarĩ kĩndũ, no agĩcoka loaded, kwa sababu Mungu alimtangulia, alienda na yeye, aliacha Esau, akaacha vitu za baba yake, akaenda. Can I say it again? Yakobo aliacha vitu zao za baba yake, akaenda kwa Laban. Na wakati alienda huko, hata kama Laban alibadilisha baraka yake mara 10, Mungu ndani yake alikuwa ameweka favor. Kuna kamjengo kalikuwa kamejengeka kakibali. So ana agarura mbũri kara, akisema za madoadoa ni zake, Mungu analeta favor kwa Yakobo. Anasema ya rangi moja kwa sababu aliacha. Ni mahali ambapo tulihubiriwa siku nyingine tukaambiwa ni Gilgali. Gilgali lazima uachilie. Anaacha. Na wakati aliacha, alienda kwa Laban na kile kilikuwa ndani yake. Kuna wakati mpendwa, Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kuachilia. Kuachi? Kuna watu wako tayari sana tuachilie. Tusupport watoto wetu. Sasa ulikuwa unashindwa naenda wapi? Ni vyema hata wakati mwingine ukisikia Roho wa Bwana anakuambia kwamba nunulia Pastor Mainge suti. Tiga kwanjia kuuria kekire gaya mbeca cigana. Hiyo umeamuliwa nunua. Wewe gura, tigana na mau mangĩ. Wewe ndio utafuatwa na fe. Mungu anahitaji tuachilie ndio tuweze kupata. Na favor iweze kutukubali. Hii currency ama kanoti ka Kenya ndio katukubali. Wengine ni fasting tulienda. Hiyo kidogo itukubali. Na hata wewe na kuombea, sio wote inakubali. Kuna watu inaonaga inapotea. Naomba mpewe favor katika jina la Yesu. And now Jacobo akitoka kwa Laban alikuwa na ng'ombe na mbuzi na wake kwa sababu aliachilia. Kuna mtu yuko tayari kuachilia? Ibrahimu na Sara walitoka kwao, akaambiwa toka, akaenenda. Wakati alienda, Mungu akamtangulia, alimwambia nitakuzidisha kuliko nyota za mbinguni. Why? Kwa sababu alikubali kurelease. When you release, favor ya Mungu inakuja. Wakati ambapo unaachilia, unasema hii jambo, hata pengine ni mtu ambaye umebeba katika moyo wako miaka yako yote, si umwachilie tu. Inazuia hiyo mtu ambaye umebeba hiyo miaka yote, inaweza tuma ukose mpaka kibali machoni pa Mungu. Haleluya. Na favor nimesema kwamba imefichwa. In order to gain favor, kuna kitu kinaitwa kuvumilia. Verse 12 inasema, Bwana akujaze kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili ya Bwana Mungu wa Israeli, ambaye amekuja kukukimbilia chini ya mabawa yake. Amen. Namaliza na hii. Wakati ambapo favor ya Mungu ilikuja juu yake, verse 12. Taigwe ciugo iria Boaz arauga, nake Ngai waku. Bwana akujaze kwa kazi yako. Mpaka kazi yako wapendwa, ukiwa na favor itajaa, kutajaa mazao, maana ana favor. Sio hivyo tu, na upewe thawabu kamili ya Bwana. Hapo sina muda ningekuelezea, sio nusu. Alipopata mtu ambaye ana favor, anapeanwa kitu ambacho ni kamili. Kamili? Yaani sio nusu.
Sio kuota kitu kikifull. Amen. Maito atoni. Kuna mtu anahitaji full. Favor ya Mungu iwe juu yako mpendwa. Na wewe hata kazi ya mikono yako, kila utakuwa unapokea, utapokea full. Amen. Amen. Ukipewa unaweza ukiomba favor. Shiruna wa ilimo na yake ambao mnaomba Mungu sio nusu. Simfuate na hiyo favor katika jina la Yesu. Na Mungu wa mbinguni awajaze na aonekanie ya kwamba kila chote utafanya kazi na kile utapata iwe full. Ukibeba kitu nusu kama maji itakutingiza sana. That's why Mungu anasema full kitu tinuthu niki todo ndio turikie nao. Kwa nini? Kwa nini mtu ambaye ana favor akimaliza anapewa kitu full? Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenye kupeana ni mkamilifu.
Amen.
Very good. Mwenye kupeana akikupea shamba akupee ikiwa na title. Ndauga wega. Akikubariki na gari uwe na logbook. Isiwe ya kwamba shamba ndio umepewa lakini title haku na ni mũgũnda maguta maguta. Bwana asifiwe. Wale wanahitaji watoto, ukipewa mtoto pewa baraka kamili.